Mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Jacqueline Wolper amejikuta kwenye 18 za mashabiki zake, tena haswa mashabiki wa kike, kutokana na kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Wolper alikuwa na mada yake kwa upande wake ambayo yeye alisema kwamba wanawake ifike stage sasa waanze kuwasaidia wanaume zao, hata kama mwanaume ana hela kiasi gani, lakini mwanamke lazima ubebe baadhi ya majukumu ili kuweza kumsaidia mume wako. Sasa baadhi ya mashabiki wameona kama vile hii kauli kwa Wolper si nzuri na inafanya watu wengi kuwa Mario. Na kati ya watu ambao wameacha comment kupitia ukurasa wa Rick Media ni Ruby, mwanamuziki huyu ambaye amesema kwamba mambo kama haya ndio yanapelekea mpaka vijana wengi sasa hivi wanakuwa Mario. Sasa unajua nini Wolper kakiandika zaidi? Nipo hapa kukujuza kupitia E-Trending ya Rick Media na mimi naitwa Ricky. Nikukumbusha tu kwamba tunadhaminiwa na Goldberg, bia nambari 1 nchini Tanzania, bila kusahau Mtash Motors, wauzaji wa magari, lakini pia tuko na Magic Builders International ambao kwa sasa wana product yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board, bodi kali kabisa kwako wewe ambaye upo katika hatua za mwishoni kumalizia nyumba yako, basi hakikisha unatumia Magic Gypsum Board. Lakini pia kupitia kuta zako basi una skim kwa kutumia White Skim Wall Put kutoka Magic Builders International. Wolper kupitia Snapchat account yake Sasa Wolper aliandika ujumbe huu hapa: wanawake, hata kama mume wako ana pesa kiasi gani, show love, usimwachie kila kitu. Wanachokaga vile vihela anavyokupa, save jamani, ka umeme, gesi, kama hayupo bye. Kuna kaka ananileteaga matilio za ujenzi home. Juzi tu katoka kulalamika, kasema mkewe anapata mshahara mzuri sana na yeye ndiye kamtafutia kazi, ila amsaidii wala hajawahi mnunulia kiatu wala leso. So ujumbe huo ulikuwa ni wa Wolper kupitia Instagram account yake, lakini pia hata Snapchat aliposti huo ujumbe. Sasa baada ya kuposti sisi kupitia page yetu ya Rick Media pale Instagram, Wolper akaja akaweka comment hii hapa: ila nyie watu wa Insta, nimesoma comment zenu, nimecheka sana, saidieni bana, kweli na washauri, sijasema muhonge, hapana, saidianeni tu, hata kwa mbali we utaona mabadiliko hapo ndani. Nikaona Ruby akaacha comment hapa, akamtagi kabisa pale Wolper, mamkuu, hiyo kitu ndo inafuga vingasti, so sharti la kwanza ni yeye kwanza ajimudu na asiwe na mkono mfupi. Umeelewa bwana? Hiyo ni comment ya Ruby kupitia Instagram account ya Rick Media, ambapo alikuwa anamjibu Wolper kwa kile kitu ambacho alikuwa amekiandika. Nimeona pia kuna huyu shabiki anaitwa G Cute amecomment, ameandika kwamba ukimsaidia wewe Baba P inatosha dada. Je, sisi wengine tuache tu? Mwingine anaitwa Grace amepita amecomment, yupo sahihi japo inategemea. So wengine wanasema kwamba Wolper yuko sahihi kwa hiki kitu ambacho amekiandika, lakini wengine wakisema kwamba si sawa. Lakini mwingine anaitwa Vicky amepita amecomment, wengine hawataki kusaidiwa majukumu, sasa tuwalazimishe. Mwingine anaitwa Mo amepita amecomment, hapa ndio naanza kujua maana halisi ya mashangazi na kibenteni. Nimeona pia Ezekiel amepita amecomment, dawa ya familia ni kila mtu asimame katika nafasi yake, hakika hamtapungukiwa na chochote. Mwingine anaitwa Ramani Ujenzi amecomment hapa, wanaume tutakaa kikao tujue sanamu lake tunalijenga wapi. Nimeona pia comment nyingine ya Ruby amecomment tena, amecomment kwamba kama anajimudu sawa, ila kama hajimudu usithubutu, utakuja ujute kuumbwa mwanamke. Ajifunze kwanza kujipambania, na kama ananipaga pia, mbona atatamani ningekuwa mama yake. So namaanisha kwamba kama mwanaume anakuwa anampatia waga anampa pesa, basi naye anaweza akampa, lakini kusema kutegemea kwamba kumpatia mwanaume au kumsaidia baadhi ya majukumu ni kwa Ruby anasema kwamba ni kutengeneza vingasti. Drop comment yako hapa chini, kwako una mtazamo gani kwa hiki kitu ambacho Wolper kakiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Ricky, bye bye.